Mwanaume, ushakujiuliza ni kwa nini unatoa fedha zako nyingi sana mfukoni kumtibia mwenza wako juu ya magonjwa ya via vya uzazi, lakini bado baada ya muda mfupi yale magonjwa yanarudi? Akili yako inabaki kutambua kwamba ulipewa dawa ambazo sio sahihi, umekutana na daktari ambaye hana taarifa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wanaume ndio chanzo kikubwa cha kurudisha magonjwa ya via vya uzazi kwa wanawake. Na maanisha kimaumbile mwanamke njia yake ya mkojo ina sentimita 4, maanake kutoka katika uke kwenda kwenye njia kufika kwenye kibofu ni sentimita 4. Lakini kwa sisi wanaume kutoka kwenye njia ya mkojo mpaka kufika katika kibofu ni sentimita 27. Kana kwamba ukikutana na mke wako leo akiwa na maambukizi ya vijidudu katika uke, yeye atabaki ameathirika, wale vijidudu watakuingia kwenye njia ya mkojo, lakini hawataweza kufika kwenye kibofu. Maanake utabaki salama, utakuwa umewabeba tu wale vijidudu. Mke wako atatumia dawa, kesho ukikutana naye unapomwaga mbegu, wale wadudu tena wanarudi wanamwathiri. Kwa hiyo unakuta unatumia hela kila